Mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinatarajiwa kuanza visiwani Zanzibar Mei 17 siku ya Jumatatu, mkoa wa Kusini Unguja, huko kwenye kijiji cha Mwehe Makunduchi, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ally Mwinyi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Muungano, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama amesema
Mwenge huu unazindua miradi mbalimbali. Kitendo tu cha kubuni na kuzindua miradi kinaashiria kabisa kwamba mwenge huu unasisitiza kila Mtanzania kufanya kazi, kuondokana na uvivu, lakini kumshirikisha kila mwananchi kwenye dhana ya kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo Mwenge wetu wa Uhuru umekuwa ukizindua miradi ya elimu, miradi ya kilimo, ufugaji, uvivu, uboreshaji uvuvi, uboreshaji wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo miradi ya namna hiyo imekuwa ikizinduliwa na Mwenge wetu wa Uhuru. Kwa hiyo wananchi wanapata pia kuona wana kila sababu ya kushiriki katika ujenzi wa taifa. Mbio za Mwenge wa Uhuru pia zimekuwa zikitumika kuelimisha wananchi katika maeneo mbalimbali kuhusu mapambano dhidi ya magonjwa kama vile ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa malaria, kuhamasisha wananchi kushiriki kupiga vita dhidi ya rushwa, matumizi ya dawa za kulevya, lakini kuhamasisha lishe bora. Lakini vile vile Mwenge huu wa Uhuru na mbio zake zimekuwa ni njia sahihi ya kutoa taarifa na elimu sahihi kuhusu changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili Watanzania na njia nzuri ya kupambana na changamoto hizo ambazo zimekuwa zikiwakabili Watanzania. Sasa niseme tu kwamba historia hii ya mbio za Mwenge wa Uhuru iliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961, ikiwa ni alama mahususi ya uhuru wa taifa la Tanganyika kipindi hicho na mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini pamoja na kuasisiwa mwaka huo wa 1961, zilianza kukimbizwa 1964 mara baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo unaona huu muunganiko wa falsafa ya mbio za Mwenge wa Uhuru ikijiunganisha moja kwa moja na muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa kuanzia mwaka 1964 hadi 1992 mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zilikuwa zinasimamiwa na kuratibiwa na chama tawala, lakini baada ya nchi yetu kuamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zilikabidhiwa rasmi serikalini na mwenge huu ukawa sasa ni mwenge wa Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyao, dini zao wala makabila yao. Kwa hiyo ukaendelea kutuunganisha, na hasa ukizingatia tayari tulishakuwa tumeamua kuungana na kuimarisha muungano wetu. Kwa hiyo baada ya mbio hizi sasa kuratibiwa, kuchukuliwa na serikali, wizara zenye dhamana ya maendeleo ya vijana, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo zilipewa jukumu hili la kuratibu mbio za Mwenge wa Uhuru.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.